Jamani Watanzania tunasameheana jamani. Mimi ni kama nimeporonyoka bahati mbaya, kama nimeporonyoka bahati mbaya.
Humu msunameza naye huyo.
Humu mnamtosha, twende.
Kivipi? Kivipi kunitosha?
Vipi vipi? Ulichotaka kumpa yule naenda kukupa wewe.
Wewe
Ah, wewe jiheshimu basi.
Njoo chukue chips huko.
Jiheshimu chips za nini tena?
unataka Unataka kumpa chipsi mtoto?
Njoo chukue, wewe unataka chips?
Nani? Yani nimpe mtoto chips yule.
Tifa nakutuma mdogo wangu. Hapa nenda dukani, nunua unga, nunua nyanya, kama nusu au kilo utotutosha humu ndani. Sasa wewe nenda huko cheza uchelewe. Hapa mimi nakutia makofi kweli. Tunaelewana?
Nimekuelewa kaka.
Maana wewe ukiwa dadako hayupo unajilegeza legeza mpaka yeye akusaidie kila kitu. Sasa wewe uende sasa. Sasa wewe simama cheza cheza huko.
Ngoja nijipige snap. Ila kwa kweli. So snap analipiga mtoto wa kike tu. Ni bonge la HB mwana wane. Handsome boy Kingwendu Ngwendulile. Mzee wa Kizaramo. Nipiga snap mwanangu kwa raha zangu. Sasa mbona nimejipaka lipstick tena? Yaani snap ukikosea tunakukaa demu. Ila kwa kweli. Simu ya tati bwana. Ase mzungu eno. Soma siara. Hapa mtoto aruki hapa wewe. Hakuna mtoto yote atakayeruka hapa, bonge la handsome boy. Babu, babu. Samani, njoo kwanza babu. Njoo babu nikutume. Njoo babu yangu. Usiniogope babu, njoo sogea. Nimeshika hela. Mtoto mdogo hela, hebu bega ni.
Hii kaka ameniagiza, ameniambia nifanye haraka.
Sasa mbona urudi nyuma ufanya haraka hiyo vipi? Kwani unaitwa nani we?
Naitwa Latifa.
Latifa. Mtoto wa Kiislamu. Okay, Latifa. Ushawahi kula chips kuku na mayai?
Ndio.
Ushawahi? Sasa mimi nakuongezea vitu kuku wa kienyeji. Acha maboi la kuku soko na baba na mama.
Hapa
Ngoja kwanza na hapa na yeye kichoka ugali. Nyolo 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 nisikilize. Kwa mimi ndo mwenyewe sababu yako.
mimi sitaki, nataka kuwahi, kaka ameniagiza.
Sasa nataka kuwahi kaka kakuiza mimi nataka nikuagize. Latifa, nisikize vizuri. Ukiwa na mimi Latifa utakula vinono. Mnaelewa eh? Utakula vinono. Hii 5,000 hii.
Sasa jamani, wewe si kama babu yangu.
Sasa babu hiyo vipi na wewe? Babu si ndo mimi na babu tena ndo la duniani kwenye babu na babu.
Hapana, mimi sitaki bwana.
Avoza acha ujinga wewe. Nitakumama ndama kofi. Utaki manake nini? Yaani Latifa ninavyokupenda yani ukiwa na mimi wewe utapata la duniani, nitakununulia chipsi mayai, chipsi kuku, kila kitu unachokipenda. Nani?
Hapana, sihitaji kwa sababu wewe nakuheshimu sana, ni kama babu yangu.
Na maana hujawahi kufanya mapenzi wewe?
Mimi sijawahi, mimi mwanafunzi.
Una lolote ni nyanya, mbona nimekufumania siku na bwana wako yule. Bwana zako wote mimi nawajua. Unavyoona kama asili, dunia ina asili. Dunia kama kijiji. Bwana zako wote mimi nawajua. Nikutajie bwana wako wa kwanza? Nikutajie wa kwanza? Natufanya mimi sina bwana, sijawahi. Wewe vipi wewe? Bwana wako wa kwanza so nani? Yule nani mdalala wa magari yule bwege yule. Dala anakudanganya dalala wa magari yule bwege yule nani? Wanamuita Ramadhani yule Lama.
Wewe nani nikakwambia mimi nina mahusiano? Mimi mwanafunzi nasoma, sina mahusiano.
Unayo mahusiano we mtoto wewe. Nimekuona mwenye kwa ladha zangu na bwana zako wote nawajua. We vipi wewe? Kama vipi naenda kusemea kwa kakako.
Basi usiende kusemea kwa kaka, nimekubali.
Umenikubalia eh? Hiyo ndio inapotakiwa namna hiyo hapo sawa. Lazima uone uoga fulani kidogo. Unapohitajika na watu kama sisi wenye hela zetu na maisha safi. So nyolo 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 nyolo. Wewe vipi? Mbona una mabwana na kuona kila siku? Sijaanza mahusiano, uhusiano hujaanza. Sasa wewe nenda nyumbani afu tunanikuta hapa sawa eh? Mwenyewe wa media eh?
Haya, sawa.
Ni chumo kwanza kidogo. Ni chumo. Sasa wewe ndo una mdomo laini. Ah, sawa. Haina shida sawa. Uje basi. So unaogopa ogopa, changamka wewe mtoto wa kike wewe. Mapenzi mmeshaanza mapenzi. Wewe vipi wewe? Hadi nyolo nyolo mimi sijawahi, hujawahi hiyo vipi? Nakusubiria, fanya haraka. Naenda kwa kinyonga. Na ole wako useme huko.
Wewe. Vipi, mbona kilio?
Dada, kuna babu yuko pale ananisumbua.
Anakusumbua vipi yani?
Kaka alinituma vitu, niende nikachukue tupike, nimekutana naye pale akaanza kunitongoza.
Hivyo vitu vilivyotumwa vilikuwa?
Sijanunua.
Kama zito. Kama zito.
Eh, dada.
Njoo kwanza mara moja. Kwa hiyo amekupiga amekufanyaje? Mimi mbona sikuelewi.
Hajanipiga, nimefika pale kanishika mkono kwa nguvu, akawa ananiambia ananitaka niingize kwenye jumba bovu.
Anataka kukubaka?
Anayekutaka nani huyo?
Kuna mzee hivi nimemkuta yuko pale,
Unapajua?
ndio napajua.
Kweli?
Kwa hiyo yuko hapo.
Na yeye yuko hapo, nimemwongopea kwamba anisubiri hapo.
Ah.
Kwenye jumba gani?
Ndio jumba la pale karibu na dukani.
Twende.
Twende tangu.
Tukamuoneshe na yeye inavyotakiwa kutakwa.
Haki ya Mungu. Katoto kazuri, katoto bomba. Kamenichuma mwanangu lips zake laini ila kwa kweli. Sasa mbona aje huyo? Atakuja ndio maana kwa anatetemeka, si ndo anataka ndo anaanza, sijui kweli hajawahi huyu mtoto. Anapotetemeka. Ehe, anakuja afadhali anakuja. Bora. Bro sio mwongo, akiwa mkubwa au atakuwa sio mwongo, promise zake za ukweli. Karibu my dear. Karibu kae my dear. Karibu. Hivi umeniongopea ila kwa kweli.
Hamna babu, siwezi kuongopea kwa sababu nilishakuahidi tayari.
Umeona? Sasa hivi tena sio naita babu sawa. Nikwambia hakuna mpenzi wangu. Sawa, ila kwa kweli. Bibi nangu ndio hivyo sawa. Akisema hakuna babu, hakuna babu. Hapa sio mtu na babu yake. Ubabu mwisho Chalinze, umenielewa?
Nimekuelewa.
Hapa my dear, sawa. Haya, niambie my dear wangu.
Hamna.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Nimekupenda my dear kwa Mungu. Ila kwa kweli. Hapo unaonekana kuna unanipenda tangu zamani, sema basi tu. Wewe si ni na nini hivi na hivi. Haya, niambie mpenzi wangu. Unajua nini? Unapokuwa na mimi my dear, au sio bwana? Mambo yako yote yanakuwa safi. Mimi ndo kijukuu cha Mtume. Unaona eh? Jamani. Tuna mazungumzo hapa mimi na my dear jamani. Sasa nyinyi mmetuvamia ghafla manake nini?
Hata sisi tuna mazungumzo na wewe vile vile, ndio maana tumekuvamia ghafla.
Mie tena? Basi mnipe nafasi kidogo niongee na my dear wangu na nyinyi mimi nitaongea na nyinyi.
Wewe tangulia nyumbani. Tutakuta nyumbani.
Sasa mimi my dear nataka kula nyumbani tena?
Wewe tangulia.
Kwani haya nani zako?
Mzee.
Wewe usifanye unajua sana mapenzi.
Jamani.
Unajua kuwapenda watu. Si ndio hivyo?
Jamani basi mimi naomba nilikuwa sijawajua kama nyinyi ndo wazazi wa yule binti. Samahani jamani.
Wewe si unataka kubaka watoto wadogo?
Sana kubaka hakuna, ni kweli mimi ni maelewano. Yule
Kama maelewano, kwa nini usingenitafuta mimi mkubwa mwenzio tuelewane mpaka umfuate mtoto mdogo kama yule utakao masomo yake, si ndio hivyo?
ashakuwa mkubwa sasa hivi, nishawahi kumuuliza.
Wewe kama mkubwa wewe.
Wewe umemuona?
Anaambia na mapenzi wana wapenzi wake na yeye.
Ile ndizi umebeba?
Ndizi ipo mfukoni.
Ndizi mbichi.
Mimi silagi ndizi mwenze, ndizi mbichi.
Utaila bila kupenda. Hiyo ndizi utaila bila kupenda.
Jamani.
Wewe unapenda mapenzi? Si unapenda mapenzi?
Jamani Watanzania tunasameheana jamani. Mimi ni kama nimeporonyoka bahati mbaya, kama nimeporonyoka bahati mbaya.
Umu tunameza naye huyo.
Humu mnamtosha, twende.
Kivipi? Kivipi kunitosha?
Kivipi vipi?
Mgonzia pale.
Ulichotaka kumpa yule tunaenda kukupa wewe.
Wewe
Ah, wewe jiheshimu basi.
Njoo chukue chips huko.
Jiheshimu chips za nini tena?
Njoo chukue, wewe unataka chips?
unataka chips? Wewe unataka kumpa chips mtoto?
Nani? Nika nimpe mtoto chips yule.
Njoo naye tukupe.
Ndio unapanga mipa.
Twende ukapewa wewe chips. Twende.
Njoo uone utamu wake.
Wewe, twende ukaona utapewa chips.
Hey.
Panda hapo.
Jamani.
Panda.
Panda.
Twende.
Sasa jamani chips hizo mnanipa humu ndani jamani. Sasa tusameheane. Sisi wa Tanzania jamani.
Njoo chukue chips, njoo chukue chips.
Sisi wa Tanzania jamani.
Wewe
Tusameheane jamani.
Sawa tu.
Hata mnanipeleka wapi?
twende.
Jamani eh.
Hapo.
Wananipa kwenye jumba bovu. Wananipa kwenye jumba bovu.
Habari.
Hello.